Alexander TV for professional update.
Kwa sababu tunapambana sana na mzigo hapa.
Yeah.
Kwa sababu kwa nini nataka niongee hivyo? Kuna kipindi alikuja msanii wenu huyu, zamani mnasema nani? Kwa sababu mimi simjui jina.
Nani?
Huyu msanii mkampeleka Wasafi juu mkafanyeje?
Ebane, moja kati ya taarifa ambazo zinaendelea kitaani ni kuhusiana na kile ambacho Nyago Man Beberu ameweza kuzungumza kupitia studio zetu za Alexander TV Online, akipiga story na mwanangu Amos Kambi aka 4G. Wapi P-Boy Striker, wapi Wiz Gang, wapi Kizoboy Obio, wapi Founder TZ? Nyago Man Beberu ameweza kurusha dongo kuhusiana na wasanii wale ambao wanamlinganisha na wasanii wengine, na leo anajigamba kusema kwamba analeta heshima yake kama msanii mkubwa pale nyumbani. So unazungumziaje kuhusiana na kitu kama na hichi? Nyago Man Beberu pamoja na Follow Bugatti Kapulu Matete, kazi ambayo wamekwenda kuitoa imeweza kuleta utofauti mkubwa katika sanaa ya nyumbani, hasa ukizingatia kwamba kazi yao kwa sasa kupitia YouTube channel ya Follow Bugatti Kapulu Matete. Ngoja kwanza nipitie kitu kimoja hapa. Tunataka tuwe na uhakika, tuzungumze kitu ambacho kina uhakika. Yes, au sio bana? Tunataka kitu ambacho kina uhakika. So nikitembelea channel ya Follow Bugatti, Follow Bugatti Kapulu Matete. Ha? Follow Bugatti Kapulu Matete na Nyago Man Beberu ni moja kati ya kazi ambazo zimetafutwa sana kwa awamu hii hapa, ukizingatia kwa siku moja ina K19 kwa siku moja. Ni kitu ambacho ni nadra sana kuonekana nyumbani, ukizingatia kuna wasanii wengi sana ambao wametoa kazi zao, lakini sasa hivi Follow Bugatti na Nyago Man Beberu kazi yao inayokwenda kwa jina la Anklame ni moja kati ya kazi ambazo zinapokelewa kwa kishindo kikubwa, na pia mashabiki wengi sana wamepigia saluti kazi hiyo hapo. Ebane, kikubwa tu ni kukumbusha tu kwamba kazi hiyo hapo inapatikana kwenye channel ya Follow Bugatti. Unaweza ukaenda pale na ukatembelea comment, ukatembelea like, na kwa sasa ni watu 19,000 kwa siku moja, si haba mzee. Sawa. Kwa taarifa kubwa ambayo niko nayo kwa siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho Nyago Man Beberu ameweza kuzungumza akijigamba kwamba asilinganishwe, sasa hivi anajiita Simba Waiseelelwa, au sio? Leo amerusha dongo. Naomba kwanza tujadili kuhusiana na hii hapa.
Kuna kipindi alikuja msanii wenu huyu, zamani mnasema nani? Kwa sababu mimi simjui jina.
Nani?
Huyu msanii mkampeleka Wasafi juu mkafanyeje?
Founder.
Huyu kama msanii wenu. Mimi sijui jina blaza. Acha kunitajia watu ambao siwajui. Ikatokea mkaanza kusema oh, wamezima wale nini blaza. Blaza. Heshimu mtu anafuatiliwa na ndugu zake kwa makini.
Yeah.
Mimi nikiongea kitu nimeongea, mali unaona akiongea kitu ameongea.
Yeah.
Na ndio maana tulivondo hii kazi ilivyotoka watu wameipokea kwa ukubwa kwa sababu sisi ni wakubwa. Pale hatujatazama na Watanzania blaza.
Yeah.
Hatujafanya promotion Wasafi. Hatujasapotiwa na watu na media kubwa kwa sababu alipromotiwa na Wasafi, TBC, ITV nini.
Ah, yeah. Yeah.
Taifa nzima Tanzania. Sasa sisi ni wandugu zetu tu Wabembe. Alafu tumepiga zile views blaza. Je, tusapotiwe na watu wengine itakuwaje? Kwa hiyo watu wawe na heshima, sio kimtu tu kinakuja eti una afu tena mtoto blaza. Mbona heshima blaza? Ule bado mtoto, msije mkamleta kwenye dhambi nyingi wakati maskini ya Mungu ni mshabiki wa Mali, leo ni mshabiki wangu.
Au sio?
Hey.
Ni mshabiki wa Nyago Man.
Mshabiki wangu blaza. Kaangalia huko nyuma utakuta mangoma yetu tulifanya naye dogo anashoboka kinyama. Kwa sasa hivi nyinyi tu ndio mlitaka kumpaisha, lakini sasa hivi tena unajua Bembe tuna mambo mengi. Tena tulishamshusha mtoto wetu. Lakini kubwa mimi niseme tu mimi nilijua atakuwa hivyo, lakini nasema upande wa Mali leo kwa sababu mimi na Mali leo hatuwezi kukaa sehemu moja na hakuna itokuja tokea, msidanganyike. Lakini hizi ni business.
Yeah.
Yeah, mimi nafanya muziki kwa sababu ya pesa. Kwa hiyo nikipewa pesa lazima nifanye, na Mali naye anafanya kwa sababu ya pesa. Akipewa pesa lazima afanye, lakini kikubwa tutazingatia sisi ni wakina nani.
Au sio?
Unaweza hata kwenye location sikuwa nampa mkono blaza. Ina maana mimi ni bifu ni bifu. Na muangalia tu kama kituko fulani, kama kitu tu kimekaa hapo.
Au sio? Yeah.
Yeah.
Yuko wapi Founder TZ? Yuko wapi Perfect Boy? Yuko wapi Kizo Boy Obio? Yuko wapi Wiz Gang right now? Kwa sababu sanaa ya nyumbani ni kama vile ndo imenoga tena. Sanaa ya nyumbani ni kama vile ndo imerudi tena kwenye mkao wake. Unafikiri kwa nini sanaa imesisimka kiasi hiki? Yuko wapi Kizoboy Obio? Anazungumziaje kuhusiana na swala la Nyago Man Beberu kushirikiana na Follow Bugatti Kapulu Matete kuhusiana na kazi hii hapa? Anakuambia kwamba anafanya business, so anapokea pesa na maisha yanaenda, na anakuambia kuwa location alikuwa very very serious, au sio? Ebane, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Arthur.
Nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. So leo nataka kwanza tuangalie ili swala. Unafikiri kwa nini Nyago Man Beberu anajigamba kiasi hiki kitaani? Naomba utujuze kupitia comment. Nani kamwangusha mwenzake kwenye kazi ile pale? Lakini pia anakuambia kwamba hatokwenda kuelewana na Folo hata siku moja. So mtoto wa Folo akienda kutembelea kwake kwa ajili ya kupata ugali, bora amfukuze kwa sababu hawezi akaelewana na Folo Bugatti. Lakini pia amekanusha kauli kusema kwamba yeye na Folo ni watu pekee ambao wanasimamia sanaa ya nyumbani, so mziki upo mikononi mwao. Yeye akifariki mziki ndo umeisha, lakini Folo akifariki mziki unabaki pale pale kwa sababu yeye ni Waise Elelwa. Ebane, kama kawa, mi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa, hii hapa ni Alexander TV Online, televisheni yako pendwa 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 na televisheni yako ambayo sasa hivi inafanya poa mjini. Subscribe, like, comment, share na marafiki zako, kwa sababu tunazidi kukuonyesha uaminifu wetu kwa kukuletea taarifa muhimu na taarifa ambazo ni za ukweli na za uhakika. Sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.